الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إخوة الإيمان والإسلام، يتجدد بنا اللقاء في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة، tukiwa tuko karibu na kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu kulingana na kalenda ya Kiislamu, tukiwa tumebakisha siku chache kuingia katika mwezi wa Muharram na kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu ambao unaanzia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min Makkata ila al-Madina al-Munawwara. Kwa munasaba kama huu, kadhalika tukiwa katika munasaba wa pili ambao ni munasaba wa kutoka katika masiku ambayo ni bora. Tumetoka katika mwezi ambao, yani tuko ndani ya mwezi ambao ni katika miezi mitukufu inavyofahamika katika kalenda ya Kiislamu, ikiwa ni Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Miezi minne kama hii ambayo tumetajiwa ndani ya Qur'an na Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard. Kisha aya ikiendelea ikituambia minha arba'atun hurum, tukifahamishwa kwamba katika miezi 12 kama hii kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akabainisha miezi minne kama hii akituambia ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Munasaba ambao ni wa kukamilisha ibada kubwa katika moja ya nguzo za Kiislamu ambayo ni ibada ya haji.
Wale ambao wameafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala wakawa ni wenye kutekeleza nguzo kama hii ambayo ni moja katika nguzo za Kiislamu, kwa wale wenye uwezo na walopewa taufiki na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kutekeleza wakiwa katika maandalizi ya kurudi makwao baada ya kufanya mengi ambayo wameyafanya, wakijiandaa kurudi makwao. Ni munasaba wa furaha kwa kuwafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakamaliza ibada kama hii tukufu, wawe wanajiandaa kurudi. Sisi kama Waislamu tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuna haki kwa hawa ndugu zetu ambao wameafikiwa kwenda kutekeleza ibada kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaaga masahaba wale waliokuja kwake kumwaga wakiwa wanaelekea kutekeleza ibada ya umra au ibada ya haji, alikuwa akiwasindikiza na kuwaombea. Vile vile wanapokuwa ni wenye kurudi wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiwaombea na kuwakaribisha kwa sababu ya kutoka katika safari kubwa na safari tukufu kama hii. Na sisi tuna haki ya kuwapokea ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda katika safari kama hii, wakaenda wakafanya tawaf, wakaenda wakafanya sa'i, wakaenda wakafanya Arafa, wakafanya ramyul jamarat, wakawa ni wenye kuchinja. Baada ya hapo wakihatimisha na wakikamilisha safari yao kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wale ambao wametangulia watakuwa washatangulia kabla ya kufanya haji kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni yeye ndiye aliyetufundisha ibada ya haji, ni yeye ndiye aliyetuletea Uislamu. Waislamu wakawa ima watatangulia kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au wanapomaliza ibada ya haji wakirudi na kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika raudha yake, katika msikiti wake pale alipozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yote haya ni mambo ambayo ni ya kufurahikiwa. Yote haya ni mambo ambayo ni neema Mola amewapa ndugu zetu waliobahatika kwenda katika safari kama hii. Kwa ajili hiyo, katika sunna tuliowekewa ni kuwapokea ndugu zetu kama hawa. Hili ni la pili ambalo tuko nalo hivi sasa kama munasaba. Kwa hiyo tuna furaha ya kuingia katika kukaribia kuingia katika mwaka wa Kiislamu wa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika tuna furaha ya kuwapokea ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda katika safari kama hii. Mara nyingi furaha ikiwa itabaki kuwa ni furaha peke yake huwa ni mzuri sana, lakini mara nyingine mambo yanaenda vingine, ikawa furaha imekuja kwa wakati au musiba umekuja kwa wakati wa furaha.
Katika masiku ambayo tuliokuwa nayo, masiku 10 ya Dhulhijja mpaka siku ya Udhiya, ndugu zetu ambao ni Waislamu wenzetu walioko sehemu ya Burma wakinyanyaswa, wakiuliwa, wakichomwa wao na majumba yao, wakigharikishwa, wakikatwakatwa bila hatia na bila sababu, ni kwa sababu ya kwamba wao ni Waislamu. Na hali iliyofanyika kama hii ni hali ambayo imenyamaziwa na ulimwengu mzima, wa kikafiri na wa Kiislamu pia. Na hii yatupa mafundisho na dars ya kuthibitisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila jambo linalofanyika katika ulimwengu ni ufahamu kwamba hata kama ni jambo la madhara, hata kama ni jambo la kuhuzunisha, latuonyesha ukweli wa Uislamu na latuonyesha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotwambia na akiwauliza masahaba, akiwaambia kwamba nyinyi mutakuwaje wakati mutakapozungukwa na watu kama sinia ya chakula itakavyozungukwa na walaji. Nyinyi mutakuwa katika hali gani mutakapozungukwa na watu maadui zenu, kama vile watu wanavokaa kula wanavozunguka chakula? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, ni kwa sababu sisi tutakuwa ni wachache siku hiyo ndio maana tuzungukwe namna hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la walakinakum kathir. Anasema hapana, nyinyi mutakuwa ni wingi sana. Walakin akawambia, ghuthaun ka ghuthai sail, nyinyi mutakuwa ni kama takataka ambayo imebebwa na mafuriko na sail. Mutakuwa mkizungushwa tu vile maji yanavyozunguka uchafu ama takataka yanayotembea juu ya maji, basi na nyinyi mutakuwa mkitembea juu ya, yani mkipelekwa na maadui zenu hivyo maji yanavyopeleka uchafu. Tayib, laqad sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii imekuja kutupa tafsir ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu bwana alikuwa anazungumza, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hakuwa akijizungumzia kwa hawa zake, wala hakuwa ni mwenye kuzungumza kwa matamaniwa yake, walakin alikuwa akizungumza kwa kupewa wahyi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ametufananisha na ghuthaun ka ghuthai sail, nyinyi ni kama mkusanyiko wa vitu ambavyo kwamba vinabebwa na maji, mafuriko. Na kwa nini? Kwa sababu ni hubbukumud dunya wa karahiyatukumul maut. Na yaliyowafikisha katika hali hii ni mambo mawili: ni kwa sababu ya kupenda kwenu dunia sana, na kwa sababu ya kuchukia kwenu kufa. Yani munaogopa kufa na munachukia kufa na munapenda sana dunia, ndio mukawa ni ghuthaun ka ghuthai sail. Tayib, vile vile yatuthibitishia ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotwambia itakuja akhiru zaman, anayeshikamana na dini Ni kama aliobeba kaa la moto mkononi mwake, kulibeba haliwezi na kuliangusha pia hataki, kwa sababu utakuwa haukusaidi tena, utakuwa umeangusha kwenye maji. Sasa na ukweli pia, hali tunayoishi hivi sasa, Uislamu unaubeba, lakini umekuwa ni kama kaa la moto, unaogopa kuchomeka. Yaani mimi naogopa kusema ukweli kwa sababu nitaambiwa ni gaidi. Naogopa kujiweka Kiislamu kwa sababu nitaambiwa nina itikadi kali. Naogopa kusema watu wakidhulumiwa nitaambiwa mimi nasaidia ugaidi. Tizama ulimwengu wa Kiislamu unavyokwenda, nchi za Kiislamu zinavyopingana na kukatana, utabaki kujiuliza, hawa si wote wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Wameungana kwa sababu ya kuumizana wao kwa wao, lakini wameshindwa kuungana kwa sababu ya kupambana na maadui zao na kwa sababu ya kuwanusuru ndugu zao. Yaani nchi ya Kiislamu inaogopa kusaidia nchi ya Kiislamu nyingine kwa sababu ya kuogopa kuambiwa anasaidia ugaidi. Ndio hii hali tulioelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man yukadhib, nani atasema ni urongo? Ndio hali tulionayo hivi sasa. Soma habari ya ulimwengu, utaona ni nchi ipi au ni nchi zipi za Kiislamu zinazoelewana. Lakini tizama nchi za Kiislamu zinavyoelewana na nchi ambazo si za Kiislamu. Wako tayari kuwa marafiki, wako tayari kusaidiana, wamekubaliana kupambana na ugaidi ulimwenguni, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sawa, ugaidi ni jambo linalopingwa na kila dini na lapingwa na kila mtu ulimwenguni, awe Muislamu awe si Muislamu, sote tunakubaliana kwamba ugaidi ni jambo linalofaa kupingwa na kila mtu. Lakini basi ugaidi mpaka mtu akiwa anadhulumiwa haki zake pia bado hafai kusaidiwa kwa sababu ya kuogopa kuambiwa unasaidia ugaidi. Ndugu zetu ambao wako Burma, ambao ni 4% katika nchi, 4% ya Waislamu wanamalizwa na wale ambao walomiliki nchi, Albudhia, wanawaua bila sababu, wanawamaliza, wanawachoma wakiwa hai, wakichomewa majumba zao, wakafukuzwa. Biayi dhanbin qutilu, wameuliwa kwa sababu gani? Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, munamuua tu kwa sababu amesema rabbi Allah, mola wangu ni Mola subhanahu wa ta'ala, Allah. Tayib, na dua islamia ziko wapi katika hali hii? Hebu tuwawache wengine kwanza, hawawahusu kwa sababu wao wanaona wale ni Waislamu, wao wamalizwe tu. Tayib, dua islamia ziko wapi zile ambazo ziko tayari kupigana wao kwa wao kwa kutumiliana silaha kila sampuli? Wanaoshambulia Yaman na kuwaua watu ni watu gani? Ni Waislamu wenzao. Wanaoua watu ndani ya Suria ni watu gani? Ni Waislamu wenzao. Wanaoua ni Waislamu na wanaouliwa ni Waislamu. Wanaowaua wenzao Masri ni watu gani? Ni watu wao wao kwa wao. Libya ni watu gani? Ni wao kwa wao. Basi tizama ulimwengu mzima, vifaru vinavyotumika, madababat na makombora na silaha hatari hatari, wanatumiwa na Waislamu kwa Waislamu wenzao. Lakini wengine wanaodhulumu, wale wanajitetea, hawafai kuguswa kwa sababu wao wanatetea haki zao. Yaani mimi kwa ndugu yangu Muislamu ni asad, ni simba, lakini kwa mwingine ambaye ni adui wangu wa kikweli ni himar. Ndio hali tulivyonayo. Yaani hata kusema kwamba hawa wanadhulumiwa huwezi, kwa Sababu unaogopa kuambiwa unasaidia ugaidi. Hii ndio hali imetufikisha. Na yote haya yasidikisha ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema itakuja akhiru zaman, la yadri alqatilu bima qatal au lima qatal wala yadri almaqtulu lima qatal lima qutil. Mtume anasema itakuja akhiru zaman, mwenye kuua hajui kwa nini ameua na mwenye kuuliwa hajui kwa nini anauliwa. Ukweli wa Mtume unadhihiri katika akhiru zaman, na miujiza ya Kiislamu inadhihiri katika akhiru zaman. Yote yanayotokea Mtume ashayasema. Mwenye kuua hajui anamuua ndugu yake kwa sababu gani, anamuua tu, hana sababu ya kisheria ya kumuua, na anayeuliwa hana sababu ya kisheria kuuliwa, anauliwa tu. Hii ndio masaa tunaoishi hivi sasa. Hii ndio hali ya huzuni ambayo tunaishi hivi sasa. Ikhwata al-imani wal-Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia si katika Waislamu yule ambaye hatokuwa na hamu kwa jambo la Waislamu. Kuwa na hamu ni kuona kwamba ndugu zetu wanadhulumiwa, basi ikiwa hatuwezi kufanya jambo, angalau tuseme ya Rab, Allahumma ansurhum. Hata dua kuwaombea huwezi. Ukiomba dua unaambiwa unawaombea magaidi. Ndio pale tuliposema huwezi beba dini na huwezi angusha dini. Tayib, utabaki nani sasa ikiwa dini huwezi kushikamana nayo na huwezi kutupa? Unabaki ghutha ka ghutha isail alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-imani wal-Islam, hii ilikuwa ni hali tatu ambazo kwamba zimetukabili. Hali ya kwanza, twaelekea katika mwaka mpya wa Kiislamu. Umma ambao hauna tarikhi hauwezi kuwa na utukufu. Umma ambao haujui tarikhi yake hauwezi kuwa ni umma wa kuweza kuleta mabadiliko ulimwenguni. Ni wangapi katika sisi ambao ni Waislamu lakini hatuelewi tarikhi yetu ya Kiislamu? Ni wangapi utawauliza leo ni tarehe ngapi ya Kiislamu au ni mwezi gani, wakakwambia hatujui ni mwezi gani wala tarehe ngapi. Na kitu cha kwanza ambacho mtu akikosa amekosa personality yake ni kukosa tarehe yake. Utakapokuwa huelewi historia yako wewe kama mwanadamu, na hata kama ni kabila isiyojua historia yake, basi hiyo kabila itakuja kupotea bila kujitambua, kwa sababu hawaelewi tarikhi yao wala hawaelewi historia yao. Sisi umma wa Kiislamu ni umma ambao tuna tarikhi kuanzia kuumbwa ulimwengu, kuanzia Adam alayhi salam na mitume wote waliokuja baada yake mpaka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka leo tuko katika hali hii ya karne hii tulionayo. Twaelewa tarikhi yetu kama Waislamu. Ni watu tuko na historia, ni watu tuko na kalenda yetu ya kuangalia tarehe yetu, tuko na mambo yetu ambayo yaweza kutupeleka bila kuhitajia mtu yoyote. Mwaka wa Kiislamu ulianza kuhesabiwa kuanzia Muharram, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu walipotaka kuandika tarehe yao kwa sababu ya kuandikiana barua, kwa sababu ya muamalat, kwa sababu ya hali ya uongozi, walihitaji kuwa na tarehe ambayo itakuwa ni ya kukubalika katika nchi yao ya Kiislamu, katika daula yao ya Kiislamu. Wakawa ni wenye kushauriana, tutaanza kuandika tarehe yetu ya Kiislamu kuanzia mwaka gani? Kila tarehe huwa iko na tukio lake ambalo limesababisha liweze kuandikiwa tarehe. Baadhi ya masahaba wakasema tutaanza kuhesabu tarehe yetu ya Kiislamu kwa munasaba wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hivi mwaka wa kiupande mwingine unavyojulikana kwa mwaka wa milad, Yani mwaka wa kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam. Waislamu nao walitaka kuandika tarehe yao iwe itaanza iwe ni mwaka wa miladu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikaletwa maoni mbalimbali, yakaletwa maoni mbalimbali. Mwisho Sayyiduna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akakarir na akaamua baada ya mashauriano na masahaba iwe tarikhi ya Kiislamu itaanza kuhesabiwa kutoka kwa hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndio mwaka uliozaliwa daula ya Kiislamu Madina Munawwara, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, ndio Uislamu ulipata nguvu, ndio daula ya kwanza ya Kiislamu ulimwenguni ikaundwa, ikawa ni daula ya Kiislamu ambayo ni Al-Madinatul Munawwara, na ndio tarikhi ambayo imekuja kutofautisha baina ya haki na batil. Kwa ajili hiyo tukio kama hili la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la kuundwa daula ya Kiislamu ambayo ni Madina Munawwara, na ndio siku ya nusra walopata Waislamu baada ya mateso waliokuwa nayo katika mji wa Makka, kuteswa na makafiri na mushrikina, wakaona tukio kama hili ndio tukio bora la kuweza kuanza kuhesabu kalenda ya Kiislamu, ikaanza kuhesabiwa kwa kufuata mwaka wa kufuata mwezi wa kuandama, ambayo ni hii miezi ya Kiislamu inayotegemea mwandamo wa mwezi, tofauti na mwaka wa Hijria ambao unafuata hisabu ya jua. Ikawa kuna miladi inayofuata jua na ikawa kuna hijri ambayo inafuata mwandamo wa mwezi. Waislamu wakawa na kalenda yao na wakawa na tarikhi yao, ambayo hivi karibuni insha Allahu Taala tutaingia katika mwaka mwingine mpya wa Kiislamu baada ya siku chache. Na kama inavyofahamika ni kwamba kutakuwa na mambo mengi ambayo ni ya kudhihirisha sha'airul Islam. Kwanza ni kukumbusha watu kwamba Waislamu wana tarikhi yao, Waislamu wana historia yao, Waislamu wana kalenda yao, kisha na mengine mengi ambayo yatafuatia kuelezwa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mihadharat ambayo itaendelea hasa katika msikiti wetu huu wa Konzi kwa siku 11 kabla ya siku ya kwanza ya hijra. Itakuwa ikiendelea muhadhara baada al-maghrib kwa muda wa siku 11 mpaka tarehe 10 ambayo ni Ashura, siku ya Ashura ya Muharram, ndio itakuwa ni mwisho wa kukamilisha mihadhara ambayo itaendelea katika msikiti kama huu. Ikhwata al-imani wal-Islam, Hujjaju Baitillahi al-Haram wanajitayarisha kurudi. Twafaa kuwapokea namna gani? Kwa nini tuwapokee? Kwanza kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi kama hii kwamba mwenye kuhiji akawa katika hija yake hakufanya machafu ya maneno wala hakufanya machafu ya vitendo, akaenda vizuri, akatekeleza ibada yake inavyotakiwa na akarudi nyumbani kwake, basi atarudi kama vile siku alivyozaliwa na mzazi wake, atarudi akiwa ni msafi, atarudi akiwa hana madhambi. Hili ni jambo la kwanza ambalo twafaa sisi kulifurahia na kuwapokea ndugu zetu kwa msingi huu, kwamba tunawapokea watu ambao wameenda kufanya ibada ambayo imewaregesha katika hali kama vile wamezaliwa leo, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ambalo latufanya tuwapokee ndugu zetu ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotwambia, alhujjaju walummaru wafdullah. Anasema mahujjaj na wale walioenda kufanya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In da'auhu ajabahum wa in istaghfaruhu ghafara lahum. Anasema hawa ni wageni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wakiwa wakimuomba atawajibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. In da'auhu ajabahum, wakimuomba wanamjibu Mola anawajibu. Wa in istaghfaruhu ghafara lahum, na wakitaka Mola awasamehe madhambi Mola anawasamehe madhambi. Kwa hiyo hawa wana fadhila ya kujibiwa dua. Kwa ajili hiyo tutawapokea kwa sababu ni watu ambao dua zao ni makbul. Twaenda kwa sababu ya kuwapa pongezi na tahnia na tuwatake watuombe Mola. La tatu tutawapokea kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allahumma ghafir lilhaj wa liman istaghfara lahu alhaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ewe Mola, msamehe haj aloenda haji na msamehe yule ambaye ataombewa na mtu alotoka haji. Kwa ajili hiyo mimi nakimbilia ofa niliyopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia huyu mtu aliotoka haji. Mtume ameshasema kwamba Mola msamehe madhambi ya mtu alioenda haji, na yoyote ambaye ataombewa na huyu aliotoka haji pia msamehe madhambi. Kwa hiyo mimi naenda kumpokea kwa sababu aniombe Mungu ili nipate kusamehewa. Sababu kama hizi ndo zatufanya sisi twende tukawapokee na tukae nao tuombe dua kutoka kwao. La nne ambalo latufanya tuwaendee watu hawa ni pale Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akituambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifakhirisha kwa malaika kwa kuambia, angalieni hao waja wangu waliosimama katika uwanja wa Arafa, wanapofikiwa na masaa ya magharibi wakiwa wanajitayarisha kuondoka, Mola anawaambia malaika, undhuru ila ibadi atauni shu'than ghubra, hawa wamekuja kwangu wakiwa ni wanyonge, wakiwa ni wadhalilifu, kwa sababu wanataka niwasamehe, wananipokesha peke yangu, wananiabudu peke yangu, na mimi nawashuhudisha malaika anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe hawa madhambi yao. Watu hawa ndo sisi twaenda kuwapokea kwa sababu ya hizi ambazo kwamba wamepewa. Watu hawa tutawapokea kwa sababu ya tano ambayo wameenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasimama mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaswali katika raudhatu sharifa, raudhatu min riyadil janna. Walibahatika kwenda kuswali katika buqatu ardhin min aljanna, wameenda kuswali sehemu ambayo Mtume ametuambia uwanja huu ni uwanja wa peponi. Wameenda wakaswali, wakaomba dua, wakarudi. Kwa ajili hiyo tutaenda na sisi pia kuwapokea na kuwafurahikia, ili na sisi tupate yale walokuja nayo, na Mola Subhanahu wa Ta'ala awalete salama salimin, na sisi tufaidike na wao. Kwa imani wal Islam, mazungumzo ni mengi na hizi munasabati zimeingiliana. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mafundisho yake mengi, na insha Allahu Taala khutba itakayofuata katika hizi siku ambazo kwamba tuko nazo za hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaendelea kueleza tukio la hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yanayopatikana ndani ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola atuwafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. أحمده سبحانه العزيز الوهاب. أحمده سبحانه العزيز الوهاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من اتقى ربه وأناب. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتزودوا بخير زاد تقطعون به أشواط الحياة وتحظون بالزلفى إلى الله يوم المعاد. أيها المسلمون، في وداع عام مضى وعلى أعتاب عام جديد، يقف أولو الألباب وقفة اعتبار وادكار، فينظرون إلى هذه الشمس تطلع كل يوم من مشرقها ثم تغرب في نهايته، وينظرون إلى هذا الهلال يولد صغيرا أول الشغف، حتى إذا استكمل نموه أخذ في النقص حتى يتوارى عن الأنظار. وينظرون إلى العام الجديد كيف تبدو نهايته بعيدة، فما تلبث الشهور والأيام أن تنقضي صراعا حتى تصل بهم إلى تلك النهاية. فهنالك يستيقنون أن هذا مثل الحياة الدنيا في زهرتها وزينتها، ومثل أعمال بني آدم في الفناء والانقضاء، وهي حقيقة بينة لا تخفى على كل لبيب، وإنما تحجبها حجب الغفلة وتصف عنها صوارف الإعراض والاغترار وطول الأمل وخدع الأماني والظنون التي لا تغني من الحق شيئا. وإن إدراك هذا المعنى ليحملهم على النظر فيما قدموا لأنفسهم طيلة أيام عامهم المنصرم بسلوك سبيل المحاسبة للنفس لاستصلاح الفاسد وتدارك الفارط وإقامة المعوج بالثبات على الطريق والاستمساك بالحق إن كانوا من المحسنين الموفقين المهتدين. وإن أعظم عون على ذلك التوبة النصوح التي أمر الله بها المؤمنين جميعا بقوله: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ولذا كان من شأن العاقل اليقظ ألا يضيع شيئا من عمره بالإطالة التي يذهب معها العمر سدى بغير فائدة في الدين والدنيا، أو بالجهالة التي تحمله على اتباع الهوى لعدم معرفة ما يضره وما ينفعه، فيغدو كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها، فيضل سعيه ويحبط عمله. إخوة الإيمان والإسلام، جاء في الحديث الذي أخرجه مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وآكده صوم يوم عاشوراء، وآكده صوم يوم عاشوراء. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. عباد الله، فأكثروا في هذا الشهر الحرام، أكثروا من ألوان القرب تزدلفون بها إلى ربكم وتعمرون بها أوقاتكم بما تقر به أعينكم عند ربكم. فإن افتتاح العام الجديد بالطاعة كما اختتم العام المنصرم بطاعة الحج والعمرة وصيام يوم عرفة لغير الحاج وغير ذلك من ألوان القرب، مشعر بأن عمر المسلم كله بدءا ونهاية عامر بطاعة الله رطب بذكره. قال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. عباد الله، إن أحسن ما نطق به المتكلم وأصغى إليه المستمع كلام الله علام الغيوب. وقال عز من قائل عليم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وجعل منقلبنا ومنقلبكم إلى جنات النعيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعته صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل سيدنا محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الناطق بالصواب حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى كامل الحياء والإيمان من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب والإمام الذي بلغ من الشرف أعلى المراتب، إمام المشارق والمغارب، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى السيدين الكريمين سيدي شباب أهل الجنة في الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء فاطمة بنت سيد الكونين، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين وأهل بيته الطيبين الطاهرين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، وأعل كلمة الحق والدين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم انصر إخواننا في بورما، اللهم انصر إخواننا في اليمن، اللهم انصر إخواننا في مصر، اللهم انصر إخواننا في ليبيا، اللهم انصر إخواننا في الصومال، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، واجعل بلدنا هذه بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، واكتب اللهم الستر والسلامة علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمعتمرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أعلى وأشرف وأتم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون.